Ibara, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana H Baba bado anazidi kumkaba koo Harmonize. H Baba bado anazidi kumkaba koo Harmonize na bado anazidi kung'ang'ania na bado anazidi kueleza na bado anazidi kumuonya Harmonize kwamba bwana Harmonize anatakiwa afanye vyote lakini aachane na mpenzi wake, aachane na by the way ni issue ya kwamba Harmonize yule mwanamke wake mpya ambaye alimtambulisha siku ya jana, Fiona, mrembo kutoka Rwanda au kwenye mitandao ya kijamii anatumia Yolo the Queen. H Baba amesema ni wa kwake na nimekwisha kukuletea hiyo story. Ameweza kuandika ujumbe mrefu, ujumbe mzito, ujumbe ambao ametoa historia mle jinsi ambavyo ilikuwa, ilikuwaje mpaka Harmonize akaanza kumfukuzia huyu mrembo. Sasa H Baba hakukomea hapo. Bado anaendelea kuonesha kwamba ni kweli yule mwanamke ni wa kwake, na anasema Harmonize anachokifanya sio poa, kwa sababu kazi yake yeye ni kuchukua wanawake wa watu wake wa karibu, yani mashemeji zake. Unaona bwana, yani ukiwa rafiki yake au ukiwa mtu wake wa karibu Harmonize, alafu ukawa na mrembo mkali kweli kweli, basi Harmonize aidha atakufanyia figisu za hapa na pale ili wewe uweze kutoka kwa yule mwanamke. Kama sivyo basi anasubiria ukitoka yeye anaingia. Kama ilivyotokea kwa H Baba. H Baba anasema yeye pamoja na huyu mwanamke walikuwa katika mahusiano, lakini Harmonize akaja na ahadi feki feki nyingi kinyama. Akamwambia nitakununulia nini, nitakununulia nini, nitakununulia nini, nitakununulia nini, nitakununulia nini. Pamoja pia kama jana H Baba pia ameweza kulizungumzia ile swala kwamba jana Harmonize alisema nitaenda kununua nyumba yangu ya kwanza Rwanda. Hii yote kuhakikisha nakuwa karibu na wewe, nakuwa karibu na wewe mpenzi wangu Fiona. Lakini tu si kununua nyumba, akasema nitaenda kukutreat tofauti na warembo wengine wote ambao nishawahi kukutana nao katika mahusiano, kwa sababu wewe umewazidi wanawake wote ambao nishawahi kuingia nao katika mahusiano. Lakini pia akamwahidi ataenda kuchora tattoo ya sura yake nzuri kwenye mguu wake, kwenye mwili wake, haifahamiki ni wapi. Unaona bwana, so natabiri wende itakuwa kwenye mguu au sehemu zingine, lakini ndio hivyo, alimwambia nitaenda kuchora tattoo ya uso wako mzuri kwenye mwili wangu. Unaona bwana, so ahadi tofauti tofauti ambazo Harmonize aliweza kuzitoa, H Baba pia ameweza kuzizungumzia kwamba ni mtu wa kutoa ahadi feki, lakini H Baba akasema lazima nitampa mikakati Fiona kuhakikisha kwamba anakufirisi, anakupiga tukio zaidi ya Kajala Masanja ambaye aliondoka na renji. Haya, sasa hivi H Baba kamposti tena huyu mrembo Fiona, alafu na kuandika huu ujumbe, anasema Nyadundo, Nyadundo, niachie Fiona wangu over. Nyadundo, niachie Fiona wangu over. Sitaki nini, sitaki nini. Naomba tafadhali achana na Fiona wangu. Achana na Fiona wangu. Ujumbe wake wa kwanza ambao H Baba aliweza kuandika yeye ni ujumbe wake wa kwanza ni huu hapa, ambapo alisema tu kwamba siongei tena na Nyadundo, siongei tena Nyadundo, acha kuchukua mashemeji zako, unajua kabisa huu ni usingizi wa nani. Nikiongea mimi H Baba naonekana ni mkorofi. Anasema unanitafuta sana brother, hata Brianna alikuwa ni demo wa DJ7. Maskini wa Mungu, ulichomfanyia DJ7 Mungu ndiye anajua. Wewe ni bingwa kutembea na mashemeji zako. Waswahili wanaita mizoga. Anasema endelea kunitafuta, nimekuonya sana Nyadundo, lakini hujasikia. Usiseme umemtongoza miaka 4 iliyopita, ni uongo huo. Kipindi imetoka attitude, unamfuata DM unamuita shemeji, baadaye ukajitupa mzima, ukatolewa mbavuni, ukaongeza nguvu kupitia Bruce Melodie Zanzibar juzi, ila nawapa pole sana. Anasema hawakujui mzee wa ahadi feki. Anasema kitakachokukuta hutarudia tena. Eti nanunua nyumba Rwanda, we mwenyewe umepanga. Wacha kumdanganya shemeji yako wewe. Toa video yako uliyofanya Zenji, Ukimaliza nitampa maagizo ili akunyoshe zaidi ya Kajala Masanja. Yaani unashindwa kuwapa mitaji dada zako, unashindwa kuwapa mitaji ya wadogo zako, unashindwa kuwapa mitaji ndugu zako wako huko Chitoholi Mtwara, wanahangaika kutwa wewe uko bize kujitapatapa. Ufeki utakuponza Nyadundo, ufeki utakuponza Nyadundo. Anasema wacha nimpe maagizo mapya. Mama ra mama, wewe si mzee wa mizoga Nyadundo, basi tulia nikunyoshe, nikuoneshe ukenge. Anasema hii ni vita ya Mr. Feki Feki na mimi maskini jeuri. Nasemaje? Hii ni vita ya Mr. Feki Feki na mimi maskini jeuri. So haijulikani hapa ni nini H Baba anachokimaanisha, lakini ndo hivyo. Jamaa bado anazidi kuonesha msisitizo, anamwambia Harmonize, please achana na mwanamke wangu over. H Baba inawezekana akawa alishawahi kutoka na huyu mwanamke, au H Baba inawezekana anachokiongea ni cha uongo. Vyote vinawezekana. Kwamba inawezekana anachokizungumza kikawa na ukweli ndani yake au kisiwe na ukweli ndani yake, lakini yote na yote anajua yeye, kwa sababu amekomalia kweli hii issue, kuonesha yuko serious kwamba bwana Harmonize aachane na mwanamke wake Fiona, mrembo kweli kweli, mrembo kweli kweli, mrembo kweli kweli. Ukiona mpaka H Baba anaanza kusema huyu ni mwanamke wangu, manake ni kwamba amemkubali. Ameona kabisa da Nyadundo hapa anaenda kuokoa chombo, anaenda kuopoa chombo. Kwa hiyo ni bora niseme huyu ni wa kwangu na mimi nitembelee upepo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.